Sara, mi nimekaa nimefikiria, nimeona sasa tunaweza tukaenda kwa kaka Dorian na ukaweza kurejea pale kama mke wake. Najua wewe unaweza ukalinda mali zake na pia unaweza ukaendelea kumlinda, na wakati huo ukiwa unalinda kiumbe chako tumboni na pia ukiwa unamwangalia pia pamoja na Imelda, kwa sababu na mimi ninahitaji nafasi na mimi niweze kufanya mambo yangu na vitu vyangu pia viweze kuendelea. Najua swala la kakangu linaweza likachukua muda, lakini nitapita ofisini kwake ili niweze kuzungumza na bosi wake, kwa sababu atakapomfuta kazi, najua kaka Dorian akija akirejea katika akili zake ataumia sana. Kwa hiyo inabidi nikilinde hiko kitu kisiweze kutokea. Chantel, hakuna shida kabisa, mimi niko tayari kuweza kurejea, lakini sasa ubaya ni kwamba sitoweza vitimbi vya yule mwanamke. Mimi kwa sasa sitaki vitimbi. Ninachokiangalia ni kumlinda mtoto wangu. Na yule mwanamke ameshanionyesha picha mbaya sana, anaweza akanifanyia kitu chochote. Siko tayari kuweza kumpoteza mtoto wangu kwa sasa, kwa sababu najua akitambua tu kwamba mimi ni mjamzito, anaweza akafanya kitu chochote ili nisiwe na hii mimba, alafu ni kitu ambacho nitajilaumu katika maisha yangu yote. Ila ni kweli umesema kweli. Sasa tutafanyaje? Wewe unapanga tufanyeje Sara? Ama wewe una idea gani kichwani ambayo inaweza ikatusaidia sisi? Kwa sababu kwa kaka Dorian kwa sasa hivi siwezi kuona, sioni kama akili zake zinaweza zikarejea kwa sasa. Chantel, mi naona kwanza nikatafute sehemu nipumzike kidogo, na nikishapata nguvu za kuweza kurejea na kupambana, nitapambana tena upya. Unajua maisha ya gerezani, sijawahi kukaa gerezani mimi. Hii ndo mara ya kwanza nakaa gerezani, na haya maisha yamenishangaza, yani yamenifanya yani mpaka yani sielewi, yani kama yameniharibu kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo inabidi niende mahali nikae kwanza ili niweze kuwaza na kuwazua vizuri. Sawa, mi nimekuelewa na wala hakuna ubaya katika hilo. Ila usitusahau sisi ndo familia yako na una kiumbe chetu tumboni. Kwa hiyo Imelda anakupenda sana kama mama yake, najua uko tayari kwa ajili ya kumpambania Imelda. Usimsahau Imelda. Inaweza ikatokea kitu chochote kikanikuta leo au kesho, lakini jukumu la Imelda nimekuachia wewe. Chantel, mbona unaongea kama unataka kuondoka ama unaongea kama kuna kitu kibaya kinaweza kikakupata? Usiamini hivyo Chantel. Matatizo niliyopitia mimi hauwezi kuyapitia wewe. Kuwa na imani, kuwa na moyo wa subra, kila kitu kitawezekanika na kakako atapona na maisha yataendelea kama kawaida. Ninachotaka mimi ni nafasi tu ya kuweza kupumzika, alafu nitarejea. Acha woga bwana, mimi nimeongea tu maneno kama kawaida, kawaida maneno yangu ndo hivyo. Lakini mimi nimekuelewa na ninashukuru sana. Chochote utakachotaka mimi nitakusaidia, na kama ni pesa pia nitakusaidia ili uende popote pale unapopataka.
Habari ya kwako mrembo, nimeambiwa umenisubiria hapa kwa muda mrefu sana. Ni nini ambacho unanitafutia mrembo wangu? Manake ni mrembo tena mrembo kweli kweli, yaani mtu akikuona unavutia sana.
Asante kwa hilo boss, nashukuru sana. Mimi ni dada yake Dorian Gonzale, kwa majina naitwa Chantel Gonzale. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujua hatima ya kakaangu, na pia nimekuja hapa ili niweze kukueleza wewe kama bosi wake kwamba Dorian kwa sasa akili zake haziko vizuri. Kwa hiyo ni pia nilikuwa nimekuja kumwombea msamaha kwa yale yote ambayo amekuwa akiyatenda katika hii kampuni kuhusiana na underperformer. Amekuwa anayafanya nje ya akili zake binafsi. Akili ambazo yuko nazo Dorian sio za kwake, hizo zimetengenezwa na wake ambao wanaishi nao bosi wangu. Kwa hiyo naomba sana umsamehe kaka yangu, na pia naomba umfikirie na umsubirie kama ndugu yako.
Oh wow, nice to know you. And Dorian never told me that she has a very beautiful sister like you. Wow, you are so beautiful.
Nashukuru sana bosi wangu, na ningependa sana uweze kupokea maombi yangu ya kuweza kumsamehe na kumsaidia kaka yangu kama ndugu yako.
Okay, ni hivi. Dorian ni kweli amekuwa underperformance, lakini pia aliwahi kuwa overperformance. Namjua vizuri Dorian kuanzia tumeanza hii kampuni, aliibeba hii kampuni vizuri na tuliweza kuitoa katika sehemu ambapo tulipokuwepo tulikuwa na anguko la biashara mpaka tukawa tunafanya biashara vizuri na tunapata a lot of contract.
Na pia tunapata more project. Lakini kwa sasa naona kuna shida kidogo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuwa simuelewi. Sometimes anakuwepo on, saa nyingine anakuwepo off. Ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nikamwambia akapumzike. Sio kwamba nimemfukuzisha kazi, nimemwambia akapumzike. Atakapokuwa sawa muda na wakati wowote ule, milango iko wazi. Hii ni kampuni yake na ana share zake, anaweza akaja akaendelea.
Sawa boss, nashukuru kwa hilo, na ikitokea endapo labda unamhitaji Dorian kazini na bado akiwa akili yake hazijarejea, kwa sababu naye ni mmoja wa watu ambao wanashare katika hii kampuni, naomba mimi nije nimrepresent mpaka pale atakapokuwa sawa, na akisha kuwa sawa yeye aweze kuchukua kampuni kama kawaida na kuweza kuendelea nayo.
Yes, of course. Umefikiria kitu kizuri sana. Yeah, unaweza ukasimama badala yake na atakapokuwa sawa muda na wakati wowote akaingia katika kampuni kama kawaida na kuendelea na shughuli zake, kwa sababu shughuli zake ziko pale pale. Kwa hiyo sijui sasa, inabidi kwanza tukae na board tuweze kuzungumza, alafu then nitakwambia kwamba bodi imeamuaje.
Hakuna tatizo boss, mimi niko tayari muda na wakati wowote, na nakushukuru sana. Naomba niende kwa sababu kuna program nyingine inabidi nizimalizie, halafu niweze kwenda nyumbani.
Chantel Gonzale, naweza nikakupeleka mrembo?
No boss, nashukuru, I can handle it. Na by the way, nimekuja na gari yangu, I can drive to where I want to go na nikatekeleza majukumu yangu kama kawaida. Nashukuru sana kwa msaada wako boss.
Okay, kama ndivyo umetaka, mimi ni nani nikatae? Natumai nitakuona hapo ofisini muda si mrefu. Kuwa na ua zuri kama wewe likapamba ofisi yetu, naamini hata tenda zitazidi kuongezeka.
Amina boss, mi naomba niende nikuache. Uwe na siku njema yenye baraka tele. Rebeka, Rebeka, we Rebeka, yaani nikikukuta umelala utanitambua. Huo mimba sio ugonjwa, unatakiwa utoke huko ndani uje hapa ufanye kazi. Unalala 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 nini? Msaliti mkubwa wewe. Abe mamdogo, nini bana? Mbona unaniita hivyo? Yaani unaniita kama yani nimeiba sijui nimefanya nini eh? Kumbe mi nimelala tu nimepumzika mamdogo, lakini si unajua mi nasikia usingizi eh? Kwani we hujawahi kubeba mimba? Si umewahi kubeba mimba? Huu mimba wakati mwingine inatia usingizi eh? Alafu mamdogo, punguza hasira bwana, mi mtoto wangu saizi hataki hasira. Hivi we Nguchiro, mtoto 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 mtoto, yaani tukigeuka hivi ni mtoto, tukikaa hivi ni mtoto, ukikaa yaani huyo mtoto akipata akili kama zako atateseka katika hii dunia mpaka akome, kwa sababu wewe yaani umekaa kama nunda. Yaani wewe unakwenda tu ukishaona hata mahali mamako unaenda hata akuulizii wala hajawahi kupiga simu kuuliza huyo Rebeka amefika huko. Yaani anakuona wewe kama tu ni kichaa, ni pepo puni, yaani ni takataka imetoka nyumbani. Sasa mamdogo, eh? We mamangu ameingiaje hapa? Mama yangu yuko kijijini anapiga vibarua. Hey, jambo ambalo na wewe litakukuta. Nakwambia utakuta amemaliza mashamba yote na wewe pa kulima hakuna. Sijui utalima wapi. Alafu mamdogo umekaa hapa, mamangu ni hata tafutaje sasa mtu mzima? Mimi si mtu mzima mamdogo. Mimi ni mtu mzima na ndio maana niliolewa. Hey, tena niliolewa na vigelegele. So wewe unaolewa sogea tukae? Mimi niliolewa na vigelegele, wakapiga vigelegele, wakaleta na keki tukala ukumbini. Mama mdogo wewe ndoa zako zote sogea tukae. Yaani unabeba nguo unapeleka mwenyewe eh? Ndio maana hata Baba Dorian anakufukuza wewe kwa sababu anajua hauna mahali pa kwenda. Naona sasa pembe zimeanza kutokeza mama mwenye nyumba. Aliyekwambia wewe ni mama mwenye nyumba amekudanganya. We? Wewe jidanganye kwamba wewe ndo mama mwenye nyumba. Hapa hauna nyumba. Umesikia we Rebeka? Yaani wewe zungusha, zungusha hicho kichwa, zungusha hicho kibubuta, lakini hauna nyumba hapa. Yaani utarudi kule ulikotoka. Umesikia wewe Rebeka? Wewe jida unaita baby, sweetie, honey. Huyo ni mume wangu, huyo ni babako mdogo, mheshimu. Umesikia? Nasikia unamwimbia sijui manyimbo gani, manyimbo ya hovyo hovyo tu. Eh? Unajidai wewe ni msanii, msanii gani? Yaani wewe ukimwimbia mtu anaweza akajinyonga badala kusikiliza hiyo nyimbo. Hujijui tu ulivyokuwa mbaya wewe.
Unafikiri Dorian akija kupata akili zake, yaani akikuangalia atafikiri yaani ameona sijui ling'ombe sijui li kitu gani hapo. Ila mama mdogo una hasira kali. Aone ling'ombe wapi? Yaani wakati akishika ili dodo shavu, yaani shavu langu ni dodo. Umeshawahi kuona dodo wewe? Akilishika linarendemka, unafikiri akishika hilo shavu lako, yaani ya mkono wenyewe unakwama mama mdogo. Yaani shavu langu anateleza, eh? Yaani hapa tunyama tupo hata kwa kushikashika. Lakini we mama mdogo, yaani vitu vimekaza. Vimekaza kweli kweli. Mama mdogo bwana, niache mimi nikalale. Unajua na nimeshiba hapa. Nikilala ni usingizi ni prrr, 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 prrr.